Kwanza nimefurahi kukutana na wewe katika harambee hii ya kuchangia timu za taifa.
Ya, anastahili kwa sababu mimi ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana under 20 na hii ni harambee ya nchi ambayo imemjumuisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameagizwa na Mama Samia. Watu wote mmemuona mama amepiga simu na amesema ametoa milioni 500. Ni kuonesha jinsi gani anajali michezo na michezo ndio utambi wa nchi. Yeah.
Tukio lenyewe sasa hili wewe unalizungumziaje la kuchangia timu za taifa?
Mimi nimefurahia sana kwa sababu kwanza ni ubunifu wa hali ya juu ambao umefanywa na Ndumbaro na timu yake. Kwa sababu mimi niseme tu kwamba toka dunia imeanza au Tanzania tumekuwa kwenye michezo, hatujawahi kupata viongozi kwenye wizara ya michezo kama kipindi hichi. Ndumbaro yuko sawa, Mwana FA yuko sawa, Ali Mayai yuko sawa, Msigwa ambaye ni kiungo kati ya mama na timu za Simba, Yanga pamoja na timu ya taifa. Umeweza kuona kabisa kwamba hawa watu wanafanya kile ambacho kinastahili na leo wametoa jambo ambalo watu wengi walikuwa hawajawahi kuliona huko nyuma.
Kocha Julio, kule visiwani Simba amefanikiwa kufuzu katika hatua ya kwenda fainali sasa na Singida ametolewa. Labda unaweza ukatuambia chochote kupitia mechi hiyo, labda ulitazama kidogo?
Do, hii unataka kuniuliza kwamba najuaje adhabu ya kaburi wakati mimi sijakufa? Tumekaa hapa mpira tumeangalia wapi? Mimi hata hiyo kama Simba watu wengine mimi sifuatilizii, mimi nataka kuangalia, mimi kocha ujue.
Na watu walikuwa wanafuatilia.
Kwa hiyo ninapotaka kuangalia mpira mimi nataka kuangalia kwa kiwango kikubwa ili niweze kuutathmini. Siwezi kuangalia kwenye kisimu kidogodogo alafu napoteza concentration. Concentration ambayo nilikuwa nayo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepoteza shughuli zake nyingi na kutumwa na mama kuja hapa kufanya fundraising kwa ajili ya timu zetu za taifa. Sasa nikiwa naangalia mpira nitakuwa nimevunja utaratibu.
Coach, zoezi la kuuzwa kwa jezi kwa wachezaji wa zamani ambao wamewahi kwenda AFCON kwa bei kubwa vile inatia hamasa kiasi gani kwenye soka letu, hasa katika vijana ambao pia wanataka kucheza mpira na mazingira ya soka kiujumla?
Mimi nasema jambo la maana sana. Kwanza aliyebuni ile Ndumbaro, mimi namshukuru na kusema kwamba huyu anatufaa na kama mama anatusikiliza asimtoe kwenye wizara hii kwa sababu ni mtu ambaye mbunifu na anajua kitu gani anafanya. Hebu angalia Juma Pondamali pale alivyokuwa anafurahi. Yuko mbele ya kiongozi mkubwa wa serikali, Mtanzania namba 3. Alafu inauzwa jezi yake milioni 11 kama sikosei. 25 ndio jezi yenye bei nyingi kuliko yoyote. Sasa unategemea mtu ambaye kama sio fundraising nani Juma Pondamali alikuwa anamjua tena? Lakini leo kwa kutokea ile na nyinyi watu wa media mtaitembeza kwa watu, watasoma magazeti, watasoma mablogi yenu, wataona ala, kumbe kuna mtu anaitwa Juma Pondamali ambaye watu wengine walikuwa hawamfahamu. Lakini kuna Late Gachila Tenga na wengine wengine wengi kwa hapo pale kina Adolf Rishad. Lakini kutokana na muda na waziri mkuu kukaa sana, nafikiri hilo jambo limeonekana lisingeweza kwenda kwa muda mrefu. Lakini ni jambo jema ambalo linafanya sasa nchi yetu kuweza kuwathamini watu ambao wametoa mchango. Na hii AFCON ambayo mnachangia leo, kama sio wale ambao leo wamefanya jambo lile, basi isingekuwepo, kwa sababu mwaka wa kwanza ni wale ndio waliweza kufanyisha hilo jambo.
Tukio la pili, Pondamali anatoa mchango kitaifa. Leo jezi yake imeuzwa bei kubwa na fedha inaenda kwenye kuchangia timu zetu za taifa, lakini ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kupeleka taifa AFCON.
Nasema ni jambo jema, na hii inawezekana kabisa hiyo mchango uliotokana na hizo kuuzwa kwa jezi, basi inawezekana kabisa Ndumbaro na timu yake wakaweza kuamua wawachukue baadhi ya wachezaji ili wawapeleke kwenye kufanya motivation ya wachezaji hao kule Cote d'Ivoire na mambo yakaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema, instead of serikali kutoa hela au mtu mwingine, hela inatoka kwenye jambo ambalo wamelibuni kwa ubora mkubwa sana, kwa sababu milioni 25 ya jezi ya Pondamali, hela ya Tenga na mtu mwingine yoyote, ukizicombine pamoja, ukiwapeleka wachezaji watano ambao wamefanya hiyo kazi, ni bonus kubwa sana kwao, na wao wataji proud, wata feel proud kwamba nchi imetuthamini.
Zimesalia siku chache michuano ya AFCON kwenda kutimua vumbi, pengine hamasa hii inakwenda kuongeza kitu gani?
Sometimes hamasa ni kelele ambazo ziko nje kwetu sisi, na sisi tunafanya hivi ndio nafasi yetu, lakini mwisho wa siku hata walimu wana nafasi yao kwenye kufundisha timu. At the end of the day players themselves ndio wanataka waamue matokeo kwa kucheza kwa nguvu, kwa kuionea huruma nchi yao, waipambanie. Nafikiri mwalimu juzi ulimsikia alisema kuna wachezaji hawachezi kwa nguvu sijui nini, lakini kuna sababu, inawezekana uchovu, inawezekana hili na lile, lakini kama mwalimu yeye mwenyewe anajua kitu gani ambacho amekisema. Lakini niseme tu tutoe wito kwa vijana wetu, najua hizi salamu zitawafikia, wapambanie nchi, waone kwamba wana kila sababu ya kufanya vizuri kutokana na hili ambalo limefanyika leo.
Kocha, asante sana.
Nawashukuru sana.
Lengo ni bilioni 10 na ahadi hapo na michango ambayo imekusanywa ni bilioni 3.7 kama nimesikia sawa sawa.
Ni shughuli ya kitaifa, ni shughuli ya nchi. Inapokuja suala la watu kusensitize timu za taifa, serikali imeamua kusensitize timu za taifa kwa wananchi wake. Sidhani kama ni kitu kibaya, kwa sababu nadhani sisi wote tunajua uwezo wa kiuchumi ambao serikali yetu inayo. Haiwezi kukava kila eneo, na Mheshimiwa Waziri alizungumza vizuri sana alipozungumza na vyombo vya habari, akasema pesa ya serikali kwenye wizara yake ambao ndo wizara inayohusika na michezo, ni kwamba kama hiyo pesa haikupitishwa bungeni, yeye hana sehemu ya kuitoa ili kuhudumia timu za taifa. As to why national team ya netball ilishindwa kusafiri mwezi mmoja uliopita tu kwa sababu hakukuwa na pesa. Wao wamezileta timu, sio Taifa Stars. Unajua watu wanachanganya kati ya kamati ya Taifa Stars na kamati ya timu za taifa. Kwa hiyo hii ni kamati ya hamasa kwa ajili ya timu za taifa, netball, sijui squash, sijui anything. Kwa hiyo serikali imeona kwamba watengeneze pesa ambazo ziko nje ya bajeti na wamekuja kwa wananchi ambao ndio wenye timu zao, kwa sababu timu za taifa zinabeba nembo ya nchi, ndio maana kuna wimbo wa taifa humo. Kwa maana hiyo basi Watanzania wanahamasishwa kuzichangia timu zao. Sidhani mimi kama ni kitu kibaya kuchangia maendeleo katika sekta fulani, kwa sababu hapa tutakachokifanya ni tunachangia maendeleo katika sekta ya michezo ambao sisi wengine ndio imetulea, imetufikisha hapa tulipo.